بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu taqwa, na tulifikia hadithi ya tatu miongoni mwa ahadith alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah chini ya mlango huu. قال عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول. ابن مسعود رضي الله عنه apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hii dua: Allahumma inni as'aluka al-huda, ewe Mola wangu, hakika mimi nakuomba uniongoze, unipe uongofu. Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa, kadhalika nakuomba unipe uchamungu, taqwa, wal afaf, wa huwa at-tanazzuhu amma la yubahu wal kafu anhu. Al-afaf ni mtu kujitakasa kutokamana na kilichokuwa haramu, akakomeka na kile kilichokuwa ni haramu kwake yeye kukifanya. Kwa hivyo ingia ndani yake kila ambacho ni haramu. Walghina almuradu ghina an-nafs walistighna'u 'anil nas, na nakuomba utajiri au nitosheleke katika nafsi yangu kutokamana na kuwaombaomba watu, iwe nafsi yangu imetosheleka. Na huu ndio uhakika wa utajiri. Utajiri uhakika wake ni utajiri wa nafsi, akawa mtu ametosheka kwa kile alichogawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na akatosheka kutokamana na watu. Allah akamtosheleza kutokamana na kuwahitajia watu. Hii ni dua alikuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hii hadithi kuna fawaid nyingi sana, lakini tutataja baadhi yake. Faida ya kwanza, istihbabu dua bihadha ad-du'a al-jami' li abwab al-khair. Istihbabu ad-du'a, yapendekezwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bihadha ad-du'a, kwa kupitia dua hii umuombe Allah mambo haya. Aljami'u li abwab alkhair, dua ambayo imekusanya milango yote ya khair, kwa sababu Allah akikupa hidayah خلاص kuongoza katika kila kitu, wewe ushafaulu. Na Allah akikupa uchamungu, imana ukatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokataza, hii ni neema. Allah akakupa afaf, ukajiweka mbali kabisa na kila alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo machafu na mengineo, kisha akupe utajiri wa nafsi, kwa kweli umekusanya kheri yote.
Istihbabu ad-du'a bihadha ad-du'a al-jami' li abwab al-khair. Kadhalika katika faida ambazo ziko wazi kabisa hapa, bayanu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yamliku li nafsihi naf'an wala darran. Hii hadithi yatubainishia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, fadlan an ghairihi. Yeye mwenyewe nafsi yake hajimiliki manufaa wala madhara. Wa anna alladhi yamliku an-naf'a wad-darra wal-hidayata lil-khalqi huwa Allah wahdahu, na kuwa yule anayemiliki manufaa na madhara na kuwaongoza waja wake ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa anna alladhi yamliku an-naf'a wad-darra wal-hidayata lil-khalqi huwa Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amuomba Allah hidayah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika katika hadithi nyingine amuomba Allah thabat, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na cheo kikubwa alichokuwa nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajimiliki nafsi yake madhara wala manufaa, bali hakuna anayemiliki madhara au manufaa au hidayah kuongoza waja wake isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, basi na yote mwingine. Na hapa ndiyo tupata faida nyingine, fihi dalilun ala ibtali da'wa man ta'allaqu bil awliya'i was salihin fi jalb al manafi' wa daf'i al madar. Fihi dalil, katika hii hadithi muna dalili ya wazi ala ibtali man da'wa man ta'allaqu bil awliya'i was salihin, ala ibtali da'wa, kuna dalili ya kubatilisha madai man ta'allaqu bil awliya'i was salihin, madai ya wale waliofunganisha nyoyo zao kwa mawalii na watu wema, fi jalbi almanafi'i wa daf'i almadar, katika kuwaletea manufaa na kuzuia madhara. Kuna baadhi ya watu wanaopatikana matatizo wakimbilia katika kuwaomba watu wema, madad ya Jailani, madad ya fulan ya Allan, ya fulan adrikni, ya fulan kadha wa kadha, akawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hajimilikii manufaa wala madhara. Kwa hii dua, Allahumma inni as'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, bali na dua nyingi alizotufundisha mtume sallallahu alaihi wasallam zaonyesha wazi kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kuwa atufundisha sisi pia nyoyo zetu tuzifunganishe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo faida ya mwisho tumalizia, fihi dalilun, hii tulioitaja, ala ibtali da'wa man ta'allaqu bil awliya'i was salihin fi jalb al manafi'i wa daf'i al madar. Hadithi ya nne aliyotaja chini ya mlango huu, qala an Abi Tarif Adi ibn Hatim at-Ta'i radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف على يمين ثم رأى أتقى لله منها فليأت التقوى، رواه الإمام مسلم. عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه أسيما nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema man halafa ala yaminin, yoyote anayeapa kwa kula yamini, wallahi kuhusu jambo fulani, sitofanya jambo fulani, wallahi Sitofanya jambo fulani, wallahi simzungumzishi fulani, wallahi fulani kwangu mimi sizungumzi naye tena, kaapa jambo kama hili. Thumma raa atqa lillahi minha faliyati taqwa, kisha akaona jambo jingine bora zaidi linalompelekea yeye kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atende lile lililokuwa bora zaidi kwa uchaji na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi akasema wallahi jambo fulani mimi silifanyi, kisha akaona katika kulifanya lile jambo ni kujikaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi atoe kafara ya kile kiapo chake kisha afanye lile jambo, sababu kuna khairi ndani yake. Idhan katika fawaid anna al-insan idha halafa ala shay'in, kuwa mtu akiapa kwa ajili ya jambo fulani, akala yamini kwa ajili ya jambo fulani, wa kana al-atqa fi khilafihi, ikawa uchamungu upo katika kinyume ya hivyo alivyoapa, falwajibu alayhi an yukaffira an yaminihi wa ya'ti alladhi huwa atqa, basi wajibu juu yake ni alipe kafara ya kile kiapo chake alichokiapa, kisha afanye lile ambalo ni uchamungu zaidi. Narejelea tena, anna al-insan idha halafa ala shay'in, kuwa mtu anapoapia jambo fulani, wa kana al-atqa fi khilafihi, ikawa uchamungu uko katika kinyume ya kile alichokiapia, falwajibu alayhi, basi itakuwa ni wajibu juu yake an yukaffira an yaminihi wa ya'ti alladhi huwa atqa, atoe kafara ya kile alichoapia na afanye kile ambacho ndani yake kuna uchamungu. Nitawapeni mfano. Mtu ameapa kumgura ndugu yake Muislamu, wallahi mtu fulani sizungumzi naye tena. Au akaapa kukata kizazi, wallahi yule mjombangu yule vile alivyonifanya mimi sizungumzi naye tena. Hapa ni wajibu juu yako utoe kafara juu ya yamini hiyo uliyoapa, kisha uunganishe kile kizazi chako, kwa sababu kuunganisha kizazi ni uchamungu zaidi. Kule kuunganisha kizazi ni jambo la wajibu. Kwa hivyo hapo utalipa kafara kisha uunganishe kizazi chako, na hili liko wazi. قال رحمه الله تعالى عن أبي أمامة صدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع. صحابة أبو أمامة رضي الله عنه، أبو أمامة الباهلي، أسيما لمسكية متومة صلى الله عليه وسلم أكي خطوب wakati wa hija ya kuaga, hajjatul wadaa, hija aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya pekee, na ndiyo aliwaaga masahaba wake. Bimaana baada ya hapo hakukaa muda mrefu akafariki alayhi salatu wassalam. Alimsikia akisema, faqala ittaqullah wasallu khamsakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mcheni Allah na swalini swala zenu tano za faradhi, wasumu shahrakum, na kadhalika akawaambia na mufunge mwezi wenu, yani mwezi wa Ramadhani, waaddu zakata amwalikum. Jambo jingine akawaambia na mutoe zaka za mali zenu, au mutoe zaka kwa mali yenu. Kisha akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ati'u umaraakum, na muwatii viongozi wenu, watiini viongozi wenu, tadkhulu jannata rabbikum, mutaingia pepo ya Mola wenu mlezi. والحديث رواه الترمذي في آخر كتاب الصلاة وقال حديث حسن صحيح.
وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع. Katika fawaid za hadithi hii ya kwanza, al-amru bitaqwa Allah azza wa jalla, amri iliyokuja ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, tena wasallu khamsakum wasumu shahrakum waaddu zakata amwalikum. Kwa hivyo kuna amri ya kumcha Allah, wa biadai maftaradha Allah min salatin wa siyamin wa zaka, na kadhalika tuamrishwa kutekeleza kile alichotufaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala katika sala na saumu na zaka. Kadhalika katika fawaid, anna almuhafadhata ala hadhihi alkhisal sababun lidukhuli aljanna, mtu kudumu na kuchunga hivi vitu vilivyotajwa akavitekeleza ni sababu ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho akasema nini? Tadkhulu jannata rabbikum, mutaingia pepo ya Mola wenu mlezi. Anna almuhafadhata ala hadhihi alkhisal sababun lidukhuli aljanna, ni sababu ya kuingia peponi. Kadhalika katika fawaid, wujubu ta'ati alwulati walhukam almuslimin, wajibu wa kuwatii viongozi wa Kiislamu. Wujubu ta'ati alwulati walhukam almuslimin illa an ya'muru bima'siyati Allah ta'ala, isipokuwa wakikuamrisha wewe kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliqi. Kwa hiyo hapa hata tiiwa kiumbe katika kumaasi muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ieleweke, hata tiiwa katika hili peke yake, sio basi amekuamrisha maasi ukawa ndio watoka nje ya taa, wambebea silaha waanza kupigana naye. La, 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 sio maana yake. Katika lile la maasi peke yake usimtii, mengine mtii. Na pamoja na kuwa ili jambo lazungumzwa hivi na ahli sunnati salafiyin, lakini ukiwasikia ahlul bid'ah na alhizbiyin, hawa watu wa ajabu sana. Mahizbi, oh, hizbi akiulizwa wewe wasemaje bwana kuhusu wale masalafi, sema wale watu bwana waamrisha kuwatii viongozi katika kila kitu, hata akakuamrisha nini wakwambia watii tu wewe. Yani yuwajua katika nafsi yake kuwa ni kadhaba, ajua yeye ni muongo, lakini aendelea kusema hivyo hivyo. Na ndio mara nyingi husema hawa hawamchi Mungu katika kusema uongo, bali hawaendi bila uongo, hawaendi bila uongo. Sababu asipotumia uongo atajitetea vipi sasa? Hana hoja. Kilichobakia ni utumie uongo. Asipotumia uongo atajulikana vipi kwa wale wasomuelewa kuwa yeye yuko katika kheri na haki? Lazima atumie uongo. Basi akishatumia uongo watu watamsikiliza. Sababu wengi katika watu wetu wamezoea hivyo. Ukiwaambia ukweli hawautaki, watakawaambia uongo uwachezee akili, oh basi watakupigia makofi, mashaallah, usikia bwana. Wapenda kuambia uongo. Wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Hata mitume wallah waliambia jamaa zao, nimewapa nasaha, ni hamuwapendi wale wanaowaambia ukweli, wanaowanasihi, wanaowatakia kheri, hamuwapendi. Waweza kumuona kijana amekaa kwa hizbi, sasa mimi pia anasoma bwana, miaka nenda miaka rudi, yuko vile vile tu, habadiliki chochote. La yeye haelewi kusoma Qur'ani wala hasongi chochote, hawezi kutoa khutba ya Jumaa kusema kwa mfano amekaa miaka mitatu minne kwenye darasa zile za kihizbi zile, au niziite makongamano, hatoki khatibu wala imamu pale, wamo tu, yumo tu, na ataendelea kukaa pale we na ushabiki mwingi, utakaa hivyo hivyo.
Na mfumo unaosomeshwa pale ndio ule ule wa kihizbi wa makongamano na nini basi. Lakini hata siku moja aje akafikiria sema, mimi naelekea wapi, lakini huku ninakokwenda sawa. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo kuwatii viongozi ni wajibu kwa amri ya Allah na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakikuamrisha maasiya usiwatii katika kuwafanyia yale maasi waliokuamrisha uyafanye, sababu huwezi kumtii kiumbe katika kumuasi Muumba. Lakini pamoja na hayo, hilo lisikuzuie wewe kumtii katika mambo mengine. Umeelewa? Kiongozi akasema leo watu wanue pombe, pombe atakunwa yeye, wewe usinwe. Lakini haijamaanisha sasa ukienda barabarani pale ile taa imewaka nyekundu kwa mfano, wewe wasema kwa vile leo ameamrisha pombe leo mimi napita tu, utakufa kwa ujinga wako. Kwani ile shari ya kuamrisha si shari basi. Haimaanishi akisimama askari pale akasema magari yasimame mfano, wewe wasema langu nalipeleka. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi leo ameamrisha watu kunywa pombe. We ile pombe usinwe, lakini yale mengine ambayo si shari wala si maasi mtii, upungukiwi na chochote. Usilete balaa katika mujtamaa. Watu wamekaa na amani na utulivu, waharibu bwana. Ama ukaitisha maandamano, sasa utakubalije bwana? Tuandamana, utoke uanze fujo, watu wavunje magari ya watu wasiohusika, maduka ya watu yavamiwe, kukosekane amani, iwe tayari hata kwenda misikitini pia ya washida na tabu. Ibada yenyewe watu hawaifanyi. Ukasahau kuwa malengo ya wewe kuletwa hapa duniani nini? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama haya malengo wewe yatekeleza kwenye khairi kubwa, alhamdulillah, neema. Wataka nini zaidi? Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.